Nipe nikupe kati ya naibu Rais William Ruto na kinara wa NASA Raila Odinga imeweka bayana uhasama kati yao hata baada ya mapatano kati ya Odinga na Rais Kenyatta. Mikwaruzano kati yao ikichochewa zaidi na siasa za kumrithi Rais Kenyatta, kwani kufikia sasa farasi ni wawili katika mchuano wa ikulu mwaka wa 2022. Francis Gachuri anatueleza zaidi.
Tangu awali mapatano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa NASA Raila Odinga yaliibua mchecheto katika jumba la Jubilee, huku naibu wa Rais William Ruto akionekana kutengwa. Cheche kali alizotoa katika ziara yake ya pwani mwishoni mwa juma zikipasua mbarika kuhusu uhalisia wa mambo.
If you think you are going to use the handshake to export conmanship into our party, we are telling you that's not going to happen. Fanyeni kazi ingine ya maana.
How the hell do you call Raila Odinga a conman? How? How? Conmanship gani amekukoni? Wewe una nini ya kukoniwa kwanza?
Washirika wa karibu wa Ruto wakidai Odinga ana njama fiche, lengo kuu likiwa ni kuyumbisha dau la Jubilee na kuvuruga mahesabu ya siasa za urithi mwaka 2022 Rais Kenyatta atakapokuwa akiondoka ikulu.
Unajua lugha hii ya kusema rais ni mzuri, naibu ni mbaya, ni kwa sababu tu wao wanajua rais sasa asimame kwa urais kwa siasa 2022, na inalenga kuharibia jina na kumchafua naibu wa rais kwa sababu wanajua ya kwamba ni mpinzani wao mkali.
Katika kinyang'anyiro cha mwaka wa 2022 itakuwa farasi wawili, William Ruto na Raila Odinga, aidha Raila yeye mwenyewe ama kupitia project yake ambaye ataleta ili kupinga William Ruto, kwa sababu hao ni kama maji na mafuta.
Lakini pia lipo swala la nafasi ya Ruto katika chama cha Jubilee.
Hamuwezi kunifukuza ODM ati mkanifuata ati mnanifukuza Jubilee. Haiwezekani. Hiyo haiwezekani bwana. Ati wanajipanga huko porojo, fitina, oh, tutavunja Jubilee. Watavunja Jubilee ya nani? Hiyo ni ndoto ya mchana nani?
Utafukuzwa vipi nyumbani kwako? Sisi tunajua wenye Jubilee, Ni 50-50 partnership baina ya Uhuru Kenyatta na William. Sasa mimi nitakuja kwako nikwambie toka kwa bedroom yako. How? So kama ana story nyingine mwache aseme.
The way he's talking looks like somebody who's on his way out. And let him not look for scapegoats and blame game when he has decided it is time for him to leave, because it is normal for him to leave parties.
I think ilikuwa tu kuwajulisha kwamba yeye ako pale kama mmoja wa wale ambao walianzisha chama na atasimama imara, na kama kuna mtu ataondoka sio yeye, ni wale ambao wamekuja labda ndio wataondoka.
Yote 9 10 ni kuwa ndio mkoko umealika maua, huku nipe nikupe kati ya Ruto na Odinga ikishika kasi. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.